Asante sana. Now we are officially on air and I would wish to welcome everyone on board ambaye ameweza kujoin leo katika session yetu ya 172 ambazo ni sessions tunazifanya kila Jumanne kuanzia saa 2:30 usiku hadi saa 3:30 usiku, tukizungumzia masuala ya afya kiakili na namna gani tunaweza kujiweka sawa na kuhakikisha kwamba tuna run maisha yetu tukihakikisha kwamba afya yetu ya kiakili ipo sambamba kabisa. Mimi nitakuwa your moderator for the day and my name is Mwanaisha Kuania. I work for SambaSports Youth Trust and I'm the head of mental health, and I am glad to be in these sessions today ambapo tutakuwa tunazungumzia about school stress and exam anxiety, na mwenye ambaye atatuendeshea mazungumzo haya si mwingine bali is our great speaker Mahmud Ali Maktur, ambayo yeye ni mental health advocate na pia anajihusisha kwa ukaribu sana na SambaSports Youth Trust, na pia amekuwa akitumoderetia hizi session zetu kwa muda mrefu, na tunampenda, tunamjali, na ndio maana tukasema pia leo tuweze kuwa naye aweze kutufunza mawili matatu kuhusiana na mambo ya stress anxieties na anxieties ikija masuala ya mtihani. Na kama tunavyojua, sababu kubwa ya kuweza kufanya hii session ni kwa sababu tunafanya mitihani ya kitaifa, ikiwapo mtihani wa darasa la sita, mtihani wa darasa la tisa na mtihani wa darasa ama kidato cha nne. Na hawa wote wanategemewa na kila jamii binafsi, watu binafsi, familia iko na matarajio, na saa nyingine inaleta pressure kwa wale wanafunzi. Labda kakangu Mahmud, nikikukaribisha rasmi, utueleze wewe ni nani kwa ufasaha na kwa nini siku ya leo tunazungumzia topic kama hii ya leo. Karibu sana.
Naam, asante sana. Habari za jioni ndugu. Kwa majina naitwa Mahmud Ali. I'm a teacher by profession and I'm a mental health advocate by passion. And I'm truly honored to be here this evening to talk about something close to my very big heart, that is school stress and exam anxiety. And taking you back, Mwanaisha, as a teacher, I've been seeing how students struggle silently under academic pressure. And as a mental health advocate, I've realized that behind every "I'm fine," there is often a child battling fear, worry, and self-doubt. Before we begin, I'd like us to reflect back to our audience, Mwanaisha. When they hear about the word exam, what's the first feeling that comes to their mind? Wanaweza tuandikia pale kwenye chat, alafu tutaendelea. Back to you, Mwanaisha.
It's like you read my mind. Yani unaona mimi kitu inaitwa exam. Mimi binafsi maybe I start by me kwa kusema nikisikia exam roho inapasuka. Goosebumps zinasimama. I don't know, but ikitajwa mtihani ama ukitajwa interview kuna ka feeling ambako huwa si kasawa kananikujia na werevu wangu huu wote, lakini na ukubwa wote nilionao inakuwa ni swala nyeti sana. Kwa hivyo naomba tuweze kuzungumza huko kwa chat box, utuambie maybe ukisikia mtihani kama Mahmud alivyokuambia, what does it make you feel? Ama maybe you can also reflect wakati ulipokuwa unafanya mitihani yako ya kitaifa, basi ni primary, high school, college, how are you feeling at that moment? Wakati Mahmud tukiendelea, utueleze what is stress and anxiety, kwa sababu tunasikia maneno yanatumiwa sana commonly na watu, tumeyatumia regularly katika midomo yetu. What is stress and anxiety according to you?
Tukizungumzia masuala ya stress and anxiety, haya ni masuala ambayo watu wengi wamekuwa wakikumbana nayo ama ni masuala ambayo yamekuwa yakitajika sana. Kwa hiyo tukianza na neno stress kama neno la kwanza, katika lugha ya Kimombo tunasema stress is the body natural response to either pressure, challenges or demand. Kwa hiyo hii ni ile hali ambayo mwili unajaribu kupambana na masuala mazima ya pressure ama changamoto ama labda mahitaji Ya siku ama labda mahitaji ya yale hali zako za kimaisha, na inaweza sababishwa na mambo mengi sana. Labda inaweza kuwa ni deadline, labda inaweza kuwa ni mtihani, ama labda inaweza kuwa ni expectation zako, personal expectation ama community expectation ama social expectation. Inaweza kuwa ni expectation yoyote. Kwa hiyo inakupatia changamoto ambayo mwili wako unajaribu kuadjust ama unajaribu kurespond towards that pressure or that challenge or demand. Kwa hiyo hiyo ndio tunasema ni stress. Na tukizungumza kuhusu anxiety, on the other hand, it is that persistent feeling of fear or worry that doesn't go away even after the stress situation has passed, but hiyo bado imebaki hapo. So in short, Mwanaisha, tunaweza sema stress, this is the reaction to pressure, na tukizungumzia anxiety is when that stress lingers and begin to control your thoughts and emotion. Back to you, Mwanaisha.
Asante sana. Nafikiri katika utambulisho wako Mahmud umesema wewe ni mwalimu, na katika hii topic ya leo we are talking about school stress and exam anxiety. Maybe utuambie, what do you consider, you as Mahmud, a mental health advocate and also a teacher? What is school stress?
When we talk about school stress, before I take you to the school stress, kuna vitu ambavyo labda naweza kukupelekea. Unajua siku zote wanafunzi ama watu ama mtu yoyote yule ambaye anapatwa na mtihani, anakuwa na lile wazo anasema, kwa mwanafunzi tunasema anakuwa na ile feeling ya kusema, "Teacher said I failed, so I think this is the end. Maybe I'll just disappear and come back as a cartoon character to see how best I can do this subject." You see, so that is the inner world of many children when they feel the failure. And to them, failure feels very permanent, and they imagine that they have disappointed everyone, be it the teacher, the family, you see, the parents. So to these children, we say that a child's mood doesn't say, "I failed this exam," but ina whisper ndani yake nasema, "I am a failure." So changamoto yote ambayo inamkumba katika mitihani yake, hata mtu mzima akiwa na kitu chake anataka kukifanya na kikifail, hasemi hichi kitu kimefail, anajiambia, "I am a failure," and that's where the wound begins. You see, so for the children, some of them will cry, some of them will crack jokes, some of them will withdraw completely, and others watakuwa tu wanachekana kuchekana tu. Ile hali tukiwa pale shuleni ni hali ambayo tulikuwa tukiona tunachekana chekana ili kuweza kuyaziba yale maumivu ambayo tuko nayo. Na I as a teacher, I've sat with many little hearts carrying heavy report cards ambazo zinaonyesha majibu ambayo si ya kupendeza. But one thing I've always realized is that what they need most is not punishment or comparison. They just need reassurance. So when we talk about the whole aspect of school stress, this is the tension or pressure ambayo mwanafunzi anaipata ama ni feeling ambayo mwanafunzi anaipata towards the demand of the school life, be it maybe labda ikuwe ni assignment, ikuwe ni mtihani, ama labda ikuwe ni competition, or maybe kuna expectation ambayo mwalimu amemwekea na kuna expectation ambayo mzazi amemwekea, ama labda ile shule pia kuna ule mtazamo ambao imemweka yule mwanafunzi. Kwa hiyo kila mmoja anatazamia yule mwanafunzi awe na hali fulani ama akuwe na majibu fulani. So that demand inampatia yule mtoto pressure ama tension fulani. So that is what we refer to as school stress. So it's when a students feel overwhelmed trying to meet both academic and personal expectation. Back to you, Mwanaisha.
Asante sana. Ukizungumzia about the school stress ya kwamba a learner is battling with the personal expectation ama development expectations na pia pamoja na academic expectations ama targets. So inanifanya nakumbuka my school life, na kwa kweli for me I think I had a good time in school, but again what I hated most ama what made me initie stress ilikuwa ni hizo academics. And hizo academics zilikuwa zinanipatia stress kwa sababu unajua nyumbani mzazi anasubiri nipate fikie target fulani, wewe mwenyewe binafsi unatamani kufikia target fulani.
But again, labda in one or the other haujafikia to that level, so inakuweka to an extent ya kwamba you don't feel good to be in that place. Na ukiangalia mazingira, especially high school boarding, chakula unachokula si kizuri, mahali labda unapolala haparidhishi 100%. So inaleta all those stresses ambazo zinakupata within the environs of the school. But a school is not a bad place, na naiona kwamba it's a very great place, Mahmud. Lakini so what is the cause of this school stress? Kwa sababu basically, na hata vile ambavyo umeelezea, shule si kitu mbaya, si mbaya ile ambavyo saa nyingine tuna imagine na kuwa ama tuna feel to an extent, to the extreme ya kwamba shule ni mahali pabaya, but actually it is a very good place, it's a great place. But so what is the cause of those stress, school stress ambazo watu tunazipataga?
So tukizungumzia masuala ya hizi school stress ambazo tunazipata tukiwa katika mashule, kwanza kitu kimoja ambacho Mwanaisha nitakwambia ni kuwa shuleni ni mahali pazuri sana na mahali salama sana katika masuala mazima ya kukua na kuweza kujitambua wewe ni nani, strength zako ni gani, weakness zako ni gani, what is your passion, what is your talent. Ni mahali pazuri sana na salama. Lakini kama nilivyokuambia awali kuwa hizi school stress zinaweza kuwa ni because of academic performance or maybe zinaweza kuwa ni personal expectation. Na tukienda kwa academic performance, utapata kwa kuna watu wengi ambao wanakutarajia wewe kama Babji uko pale shuleni, wanakutarajia kuwa Babji sisi tunataka akija awe amebadilika hivi, awe amepata alama hizi, awe amefanya hivi, unapata. Kwa hiyo unapata vitu kama vile sasa vinamkwaza yule Babji anapokuwa pale shuleni wakati anaendelea kujing'ang'ania na kujitambua zaidi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho kinasababisha hizi school stress huwa inakuwa ni workload. Unapata kuwa wanafunzi wanakuwa na kazi mingi sana ambazo wanajaribu kuzikumbatia kwa wakati mmoja, kwa sababu kuna ile expectation ya kuwa mimi nikimaliza mapema nitakuwa nimejinasua katika hii kazi, naona. Pili, nikimaliza mapema yule mwalimu atakuwa amenifurahia, naona. Lakini anasahau kuwa anajinyima muda, naona. Anakuwa na muda kidogo sana wake wa kupumzika. Kwa sababu gani? Anakumbatia zile kazi, anataka azimalize zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo katika njia moja ama nyingine, wakati akiwa kwa ile pressure ya kuhakikisha kuwa kazi zake anazikamilisha, atakuwa na ile tension, hata inaweza mfikia yeye aweze asifanye ule uwezo ambao yule mwalimu ama yule mzazi anaujua ni uwezo wake. Kwa sababu gani? Hakuwa anafanya ili aweze kufikisha malengo yake, alikuwa anafanya ili aweze kukamilisha ile kazi ambayo ako nayo. Kwa hiyo hiyo tayari itakuwa ni chanzo kimoja ambacho kitampatia huyu mtu akuwe na school stress. Na ikumbuka Mwanaisha, huu mtihani siku hizi hadi watu wazima wanaofanya. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo pia watu wazima wakipatikana na mitihani ama kukiwa na mitihani wanafaa kuifanya, huwa wanapitia. Kitu chengine ni high expectation from either the teachers, the parents ama yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Unapata kama ni yeye mwenyewe, ile expectation yake anajaribu kujicompare kati ya yeye na mwenzake. Kwa hiyo unapata Babji yeye uwezo wake labda ni wa kupata alama ba, na labda Mwinyi yeye uwezo wake ni wa kupata alama cha. Kwa hiyo katika ile hali ya yeye kufanya bidii, hafanyi bidii kwa sababu uwezo wake ni cha, anafanya bidii kwa sababu mwalimu ameenda akamcompare yeye na Babji, akamwambia mbona Babji anapata hivyo usipate hivyo. Kwa hiyo Mwinyi anajaribu kucompare, kupata ile comparison na classmate wake. Kwa hiyo kivyo vyote hii itampatia shinikizo ama itampatia msukumo ambao haukuwepo, na katika ule msukumo ambao haukuwepo wakati anajaribu kupambana na hii hali, automatically itakuwa inampatia stress. Pili, unaweza pata pia mwalimu mwenyewe anamfuata labda Babji, anamwambia mimi najua wewe ni kijana mzuri, najua wewe una uwezo wa kupata alama mzuri, najua. Kwa hiyo anamshinikiza na maneno mazuri ambayo labda Babji mwenyewe akijiangalia uwezo wake, yale si mambo ambayo anaweza kuyatenda, unaona. Lakini kwa sababu hataki kumfelisha yule mwalimu, mwalimu ana expectation kubwa kwake, inabidi sasa ajaribu kupambana kuhakikisha kuwa kile kitu kinafanyika, na wakati anafanya vile, unapata kuwa anakuwa na ile pressure, anakuwa na hiyo tension ya kuhakikisha kuwa mwalimu amemuona na ameona kile ambacho amekifanya, na iwapo yule mwalimu hata acknowledge kile kitu ambacho Babji anakifanya, Automatically Babji atakuwa na stress na kile kitu kitampin down. Kwa sababu gani? Ameng'ang'ana na hakuonekana zile tajriba zake. Kitu ambacho kikubwa pia ambacho kinakumba watu ni fear of failure. Hiki ni kitu ambacho tuko nacho, na kitu kimoja ambacho nitasema katika masuala ya fear of failure, nitasema kuwa it is good to have that fear of failure because it means that you really care about what you want to do. Because if you don't have fear of failure, automatically you don't have that concern about whatever you are doing. So kuna kitu ambacho kinaitwa fear of failure ambacho huwa kinasukuma watu wengi sana katika mitazamo ya kimaendeleo, hususan katika masuala ya mitihani, ambapo wakati anafanya vile anajaribu katika njia moja ama nyingine asijidisappoint yeye, asidisappoint yule ambaye ako mbele yake, asidisappoint mtu yoyote yule ambaye yupo. Katika lugha ya Kiswahili wanasema siku zote tunajaribu kuyaficha maumivu ili tuwapatie moyo wanaotutegemea. Kwa hiyo unapata wakati akifanya kitu kama kile, yeye kwake ni pressure na tension, ni stress inampata, lakini hataki kuonyesha wale watu wa kule chini kuwa hii ndio hali ambayo napitia mpaka nafikia hapa. Kitu cha mwisho kabisa ambacho nitamalizia, Mwanaisha, ni lack of support or poor time management. Kwa sababu kumbuka, hapa unajaribu kupambana na kitu ambacho umepatiwa deadline, unapambana na kitu ambacho umepatiwa expectation. Kwa hiyo wewe katika ile hali yako ya kupambana unasahau kabisa kuna muda ambao unafaa kujitengea kufanya ile swala. Kwa hiyo unapata muda wako wote unaotumikia kwa ajili ya kujinasua katika huu mtego wa kuhakikisha kuwa kile ambacho kiko mbele yako, be it ni mtihani, be it labda ni games, mnaambiwa mtaenda games na labda wewe umechaguliwa uko pale, ule pia ni mtihani, na labda haujawahi cheza cheza ule mpira sana, kwa hiyo kuna ule hofu ya kuwa je, mimi nitaenda kuchaguliwa na niweze kuwa kinara wa shule yetu, unaona? Ama labda iwe ni masuala ya pale pale shuleni, ama masuala labda ni ya ofisini, ama masuala ni ya kazini, ya kuwa watu wameambiwa kuna vyeo vinafaa kupeanwa kwa watu, labda mnafaa muende mjikampenie na mupate. Unajua ule pia ni mtihani umepewa, kwa sababu kuna pressure pale utaipata. Kwa hiyo utapata kuna masuala mengi ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo nitakuacha tu na hayo kwa sasa, Mwanaisha. Labda turudi tena kwako tusikize, alafu turudi kule kwa call chat, naona watu wameandika andika.
Asante, nafikiri umezungumza vizuri Mahmud, na imenikumbusha sana ukizungumza about support inakuja pale pale kwenye basi, kwa sababu many of us tulishindwa kubalance between co-curriculum activities na also the academics, kwa sababu shule zetu wengi wetu tunapenda kuwa katika michezo, so sometimes unajipata umezidi kwenye michezo huku kwenye academics umeacha, na labda nyumbani na hata pia pale shule walimu wanashindwa namna gani ama hawakuweza kukusaidia how to balance with that, and that is the support that you just talked about, and it reminds me a lot of where I came from. Na pengine kama tu summarize hapo katika masuala ya school stress before niingie kwa call chat, what can be the effects of the school stress? Hizi school stress zinaweza kuaffect mwanafunzi ama mtu kwa what extent?
Okay, tukizungumzia masuala ya effects ya hizi school stress, mimi nitazivunja vunja katika hali nne kuu. Na hizi school stress effects zake kwa wanafunzi, hali ya kwanza inaweza kuwa ni emotionally, hali ya pili inaweza kuwa ni physically, hali ya tatu inaweza kuwa mentally, na hali ya mwisho kabisa inaweza kuwa vitendo vyake, tunasema katika lugha ya kimombo tunasema behavior. Kwa hiyo katika hizi sehemu nne kuu ndio zinaweza kumvunjavunja yule mwanafunzi wakati akikumbwa na hii tunaita school stress. Kwa hiyo tukianza na physical effects, anaweza kuwa na severe headaches, ndio ile unapata mwanafunzi kila siku anakuwa anaumwa na kichwa, ama labda wewe mwenyewe kwa sababu uko na mtihani unaumwa na kichwa kiasi ya kuwa unaanza kuambia watu jameni, niacheni, unaona. Alafu kuna ile hali ya kuwa unachoka, unaona, usingizi pia unakupotea. Najua watu wengi wakijua kesho wako na mtihani, ule usiku wa kuamkia mtihani, jameni, watu wanagutuka gutuka sana. Hata unaweza kuwa na ndoto ya kuwa ni kama nishaufanya huu mtihani, majibu yanatoka na labda ni ndoto tu, unaona. Kwa hiyo unakuwa na zile sleepless nights, unakuwa na hali ya kuchoka kwa sababu umekuwa ukijitayarisha kwa muda mrefu ili kuhakikisha kuwa wale watu ambao wanakutarajia ama zile expectation ambazo uko nazo unaziafiki ama unazifikia. Kwa hiyo unapata kuwa na ule uchovu na pia Kwa hali ya mafikirio na nini, kichwa pia kinaanza kukuuma kule kusoma sana, kwa sababu mimi nakumbuka tukiwa pale shuleni ama wale wanafunzi ambao unawaona wakijua wako na mtihani, utawapata wanazunguka na vitabu kila wakati, ako na kitabu anasoma anasoma, ambapo pale sasa huwa si kusoma kuelewa, bali ni cramming, wanajaribu kufanya what we call cramming, na ndiposa unapata tukienda kwa mentally effects unapata kuna loss of concentration. Automatically kunakuwa na hiyo loss of concentration immediately. Ule mtihani ukishafika hivi pa ile karatasi akiangalia hivi kuanzia kurasa ya kwanza mpaka ya mwisho, apate vile vitu vyote alivyovisoma, hakuna hata kimoja kilichokuja, basi yule mwanafunzi huwa anaenda blank complete, na pale ndio mwanzo wa yule mtoto kufanya nini? Kuanguka. Kwa sababu gani? Physically aliweza kujioverwhelm, aliweza kujiburden kuhakikisha ana cram kila kitu. Unaona? And tukienda katika emotional well-being ama emotional effects za masuala mazima ya school stress, kuna kitu kama burnout ambayo huwa inakuja pale kwa yule mtoto. Ndio pale unapata labda ulipokuwa shuleni unajipata kwa wakati unajisomea, unaenda kujitafuta mahali peke yako, unajifungia kwa dorm ama unajifungia kwa room, ama labda hutaki kelele yoyote, unataka tu kuwa peke yako, na mtu akikufanya kitu chochote unakuwa na hasira za karibu. Na ikifika ile asubuhi ya mtihani, tunakuwa na ile notion ya kuwa hutaki kuongea na mtu yoyote, maana una imani ya kuwa ukiongea yale maneno uliyoyasoma usiku yanaweza kupotea yote. Kwa hiyo unakuwa tu mtu wa hasira hasira, so easily irritable, unaona, unakuwa upo upo tu, lakini emotionally you are not okay as a normal venye watu wamekuzoea. Na tukiangalia katika masuala ya behavior, you automatically withdraw yourself. Unaona, kuna mfano pale ambao Cephas ameupeana akasema yeye alipokuwa akifanya mtihani alifanya, kuna wenye alipita, alafu kuna mwingine kidogo akaanza kufeli na ukaanza kumpiga kumpiga mpaka sahii anakwambia anaweza kufeli mtihani, haujafika, lakini yeye tayari ameshafeli psychologically. Unaona ni kwa nini? Ni kwa sababu ya vitu kama hivi, unaona, ambavyo vinaletwa na masuala mazima ya expectation ama hizi school stress ambazo tumezitaja. Kwa hiyo utapata huyu mtu automatically atakuwa na poor performance, unaona. Then heshimu sana. Hata leo Mwanaisha, ukienda mahali ambapo kuna ajali imetokea, alafu upate kuna mmoja amepata jeraha na amenyamaza kimya, ameshika tu pale mahali pake, haongei, alafu upate mwingine ameshika pale mahali ambapo ameumia, alafu anapiga kelele jingi sana, unaona. Automatically ukifika pale, mtu wa kwanza utakayemwangalia ni yule aliye kimya, unaona, kumaanisha huyu ni mtu mwenye anahisi yale maumivu, lakini anajaribu kujikaza. Lakini tukirudi katika masuala mazima ya masomo, hii inakuanga ni tofauti. Siku zote yule ambaye anapenda jokes mingi, anapenda mchezo mwingi, kuna pain of failure ambayo anajaribu kuificha kutokana na zile jokes zake, kutokana na yale masuala mazima ya ucheshi ama labda kurushiana maneno na watu hapa na pale, ama akajifanya yeye ni mtu wa kucheza. Nakumbuka wakati tukiwa tunasoma unapata kuwa ile exam mapepa yakishaletwa hivi, ukishapewa lako, kwa sababu umefeli na unataka kuonyesha watu kuwa hujali, ile karatasi lako unaamua kulikata pale pale mbele ya watu, lakini katika ile hali ya kulikata unalikata kidesign ya kuwa zile alama zako unazikata kidogo, ndio ukitupa lile karatasi unaondoka na alama zako watu wasizione. Kwa hiyo watu wanakushangilia, lakini ni hali ya kuficha ile pain ambayo uko nayo ya poor performance. And from there sasa you start withdrawing yourself pole pole, unaona. Ndio at that time of withdrawal ndio pale mtu anaanza kurealize a lot of things. Kwa hiyo when these school stress are not unmanaged, automatically they will lead to low self-esteem and even they will make that person to feel depressed. Back to you, Mwanaisha.
We umetutonyesha vidonda, lakini asante kwa sababu that reminds us a lot, na pia yatukumbusha kwamba tuna jukumu la kuweza kusaidia vizazi vyetu in case they feel a lot of stress because of the school ama school stress wakizipata, tuweze kuwasaidia ili waweze kumanage. Na nikija huku kwa call chat naona wengi wameweza kurespond kuhusiana na lile swali la how did you feel or how does exam make you feel. Naona hapa tuko na Cephas akisema thanks.
Wengi wamesema kwamba wanatusikiliza kwanza. Kuna Babji, kuna Idi Boga akisema yuko Msambweni, Babji yuko ofisini SambaSports, kuna Neema pia yeye yuko ofisini akiweza kusikiliza kutoka pale. Sefas ameweza kujoin pamoja na familia yake. Majaliwa nasema kidhungu kaka, ehe, kizungu kiongezeke. Nafikiri Majaliwa Kiswahili cha mpiga chenga, kwa hivyo ukipata neno moja la kizungu itakuwa vyema tumridhishe Majaliwa. Babu Great akisema again exam is not ni kitu chochote kigumu, ndio maana watu wakiumwa au kupatwa na matatizo utasikia hiyo ni mitihani ya Mungu. Yes, very true. Mtihani si wa kuandika peke yake ama wa shule peke yake, even the exams ama mtihani ambao unaopata kimaisha pia, that is another it's a challenge. Estapendo akisema pia yeye stress inampata sana wakati wa written tests, huwa zinamuumisha kichwa. Neema anasema for me nikisikia exam jiroho hunipasuka na siwi sawa mpaka pepa ya kwanza iishe. We, hii nayo mpaka saa hii haijawahi nitoka. Very true. Majaliwa anasema usiambiwe pepa 2 da Neema huwa we hiyo wiki hamna usingizi. Very true. Moyo Mwanaama anasema mi nikisikia exam huhisi butterflies kwa tumbo before exam. Asante sana, nafikiri tuna uhitaji wa kuelezana kuhusiana na vagus nerve. Alafu tuko na Neema akisema ke dadangu naweza fanya homa kabisa, but alhamdulillah after paper ya kwanza huwa niko sawa, na alhamdulillah pia huwaga napita vyema, ila to zika rozikakamo we ameongeza na kidigo. Majaliwa akacheka pale na Sefas akarudi akasema personally I loved exams because I used to pass many of them, but in capital one day I scored below my expectation, and that was the beginning of my fear and fear and fear of the so-called exams. It ruined my confidence, self-esteem, and from that experience, I psychologically fail exam before I take it. I totally understand. I think many of the people can resonate with this. Na unapata tu unafanya mtihani, unapita unapita unapita, alafu all of a sudden ukianguka moja inakuweka kiwewe ambacho kinakufanya unafeli mtihani hata kabla uanze kufanya. Naona Majaliwa hapa akisema akimweza kumchekelea Sefas na Babji anarudi tena amesema umegonga ndipo hapo, kama mimi kupata alama ya B. Babji huyu akirespond to Sefas. Haya. Aliluchi akisema hiyo ndio hufanya wengi wakakimbia shule. Very true, kwa sababu ukiangalia truancy na pia wale who drop out of school most of the time is because of the exam anxiety ama school stress ambazo zimeweza kuzungumziwa hapa. Unapata stress to an extent. I think this is part of the effects ambazo zinakuja with school stress. Pendo akasema tena, I remember a girl tulikuwa naye class 4, alikuwa akipata below 90 anaanza tu kulia akiwa bado shule, juu na anajua akienda nyumbani ni kichapo. Another stress ambayo inakuja through wazazi kwa sababu umeanguka mtihani. Dennis Andala, I'm tuned in nikiwa na my two colleagues. Thank you so much, Dennis Andala, and say hi to your colleagues. Nawaambie karibu sana katika our platform waweze kujifunza pamoja na sisi. Rashid Chondo akisema mimi huwa kwanza mwili hufa ganzi, hasa pepa ya kwanza. We, tuko wengi. Pia usiogope ikiwa kuna swali you can drop kwa chat box, na pia ikiwa unaona kwa chat box itakuwa ngumu, you need to speak, please feel free to raise your hand, utuambie ni nini ambacho kinakusibu ikija maswala ya school stress na exam anxiety. Na ni vyema kwamba tuweze kuzungumzia haya maswala, na because we are here to learn. Tukirudi nyumbani, let's talk to those ambao tuko nao, let's support them and make sure wanafanya mitihani yao wakiwa katika hali shwari. Maybe nirudi kwako Mahmud, tukija upande wa sasa exam anxiety, how does it look like? Hizi exam anxiety ama what is exam anxiety? How is it, Mahmud?
Naam, tukizungumzia exam anxiety, labda pia nitarudisha swali pale kwa wasikilizaji wetu niweze kuwauliza, je, ni hali gani ambayo inakukumba wewe Ama how do you feel when you are sitting in an exam room? Now, when you're in that exam room and you're given that paper, or maybe you are subjected to a certain exam test, or maybe you are subjected to a certain activity or any course that you're supposed to do, and there are some results that are expected from there. How do you feel physically, or how do you react physically? So tukizungumzia exam anxiety, Aisha, we say this is the intense fear or panic that students usually feel before or during exam. So it can be either before they do the exam or even during the time that they are doing the exam. And I've seen some of them, they have been mentioned in the call chat. So I'll just add up some of them, na ni vitu ambavyo vimekuwa vikitutokea. Mimi nakumbuka sisi tulifanya ule wakati ambapo polisi hakuwa rafiki na mtu yoyote, alafu unaambiwa mtihani wenu utaletwa na polisi na mtasimamiwa na polisi. Kwa hiyo kuna ile hali ambayo unaanza kufikiria, sasa huyu polisi jameni, akija akisimama nyuma yangu utasikiaje? Sasa huyu polisi. Kwa hiyo katika ile hali ya kuogopa ama ile hali ya kupanic, kuna vitu ambavyo vinatokea. Siku ya mtihani imefika, nimekaa pale kwenye dawati langu pap, ama siku labda nimeitwa, labda ilikuwa ni panel discussion na mimi nafaa kuzungumzia kitu fulani na judges wako pale wananiangalia, ehe, nafanyaje? Automatically kuna zile hali ambazo utazipitikia. Kitu ya kwanza, lazima utakuwa na sweaty palms, mikono itakuwa inawasha, you are not relaxed, karoho kanapiga mbio sana kama saa, unashangaa sasa hapa nafanyaje? Ukijaribu kuinama hivi unasikia jasho ni kama linatoka, na ukiguza hivi hakuna jasho. Unaona? Chukua kalamu yako ukitaka kuandika unasikia mkono unatetemeka. Kwa sababu gani? You have panic due to that intense fear yenye umekuwa nayo. Na pili, katika ile hali ile automatically unapata mtu anasahau everything yenye alijisomea. Unaona? Kwa hiyo unapata ulisoma ukasoma ukasoma, mtihani umefika, ndio huu umepewa, and you feel like you don't remember anything at all. Unaona? Automatically hiyo inaletwa na kitu kinaitwa exam anxiety. Two, you find yourself just feeling blank, there's nothing you know. Automatically I know this is a feeling yenye watu wengi tumekuwa nayo. You open the first page from number 1 to number 5, or maybe from section A to section B, there's nothing that you know. Roho inaanza kupump, unaanza kusweat, now you feel restless. Unaona? You go to the last page penye imeandika end, the end. Ukiangalia hivi, there's not even a single question that you remember you can answer. Now you have that feeling that you want to run away, but there's no way you can run because you're supposed to do it. You are there. This is because of what you call exam anxiety. You see, and another thing that you can have automatically immediately after doing that exam or during doing that exam, as you do that exam, unaanza kujimakia wewe mwenyewe, unasema "Mtihani nimeufanya, lakini hapa kama sikupata 10, 2, ama hapa kama sitakosa kila kitu." So you see, you are already in that exam, but automatically you are giving yourself marks, you are awarding yourself marks. And this is because of what you call exam anxiety. And we say it's not laziness at all, Mwanaisha. It's not laziness. It's just that it's a fear of failure and fear of judgment. You are trying to see how will others view you, how will others think of you, and yourself, you don't want to prove people that you are a failure, because for you, you will automatically tell yourself that you are a failure. You will not say, I have failed the exam, but you will impersonate yourself with that exam that I am a failure. One thing I tell people before I take it back to you, Mwanaisha, ni kuwa exam don't define your worth. That is one thing that we need to understand. We need to understand that exam don't define our worthiness, but they only measure a moment that you are sitting there, the moment that you've been there doing your studies and whatever, are you capable to remember what you've done? But they don't even define your worthiness or your potential. Back to you, Mwanaisha.
Asante sana, nafikiri umetupa moyo pia hapo ukizungumzia ya kwamba exam does not define our worthiness, kwa sababu many of us, we think our worthiness is measured by the amount of results ambazo tunazipata from the results, but kwa kweli sio hivyo, especially when you are doing Interviews, mimi hupenda kujipa moyo sana, nikasema hizi interviews afadhali wakati mwingine zitolewe kwenye kazi, kwa sababu saa nyingine mnapata mtu anatetemeka just because anaogopa mtihani ama ile interview ambayo iko pale mbele, na kwa bahati mbaya because ametetemeka akakosa kuperform vizuri, na labda yeye ndio anafaa zaidi katika kuwa katika that position, na anapewa mtu ambaye labda yeye ana confidence, maanake ameona hili si jambo la kawaida tu, mtihani huu nitafanya interview, anapita, na labda yeye hana expertise ya kutosha. So tusiogope mitihani, let's face them, na inshallah we are going to overcome the challenges that come along with the examination. Na pengine utuambie Mahmud, what can be the cause of exam stress? Kwa sababu wengi hapa, hata ukiangalia kwenye chat box yetu imezungumzia kwamba wengi kwa kweli tunaogopa mitihani na inatupatia kiwewe kwa sana, inatupatia stress. Ni nini ambayo inatusababishia sisi kupata stress just because of an exam?
Mwanaisha, nilikuwa najaribu kupitia pitia pale kwenye call chat kuweza kuangalia vitu viwili vitatu. Babji hapa ananifurahisha sana, anasema wakati yule anayetarajia kumkopi akihamishwa pale mahali ambapo yeye amekaa, basi huwa anatatizika sana, alafu ile harufu ya karatasi inapompiga zaidi ndio anachanganyikiwa kabisa. Lakini tukizungumzia swala ambalo Mwanaisha umeniuliza, tukizungumza kuhusu what can be the cause of exam stress, zipo sababu nyingi sana ambazo zinaweza kusababishia mtu akakuwa na msongo wa mawazo kwa ajili ya mtihani. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kuwa sababu ni pressure to perform well or to maintain top grades. Unapata kuwa mtu alikuwa na uwezo wa kuwa top 5 ama kama nilivyosema Babji ana uwezo wa kupata alama B. Kwa hiyo anajaribu kung'ang'ana asiwahi shuka chini ya ile ba, kwa sababu akirudi kwa walimu anamwambia, wewe ulikuja hapa form 1 ukiwa unaweza kupata alama ba, kwa nini sasa hii usiweze kuipata hii alama ba? Kwa hiyo inakuwa ni pressure kwake ambayo anaipata kwa sababu ya matarajio ya wale walimu wake. Kwa hiyo wakati akijaribu kupambana ili kuweza kuperform well, ni kitu ambayo inamrudisha nyuma ama inampatia ule msongo wa mawazo. Inaweza kuwa labda ni shuleni katika mitihani ama labda hata katika kazi, kwa sababu mtu anapokuamini na kukupatia mamlaka fulani, huo ni mtihani amekupatia. Unaona, hata tukienda katika dini zetu tunaamini kuwa uongozi ni mtihani ambao umepatiwa na utaenda kuulizwa, je, umeongoza vipi wale waja wako? Labda nikinukuu katika ile lugha ya Kiarabu anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an raiyatihi, kila mmoja ni mchunga na ataenda kuulizwa kutokana na kile ambacho amekichunga. Kwa hiyo katika ile hali ambayo wewe inakukumba ukijaribu kuweza kuonyesha kuwa wale ambao wamekuamini na kile kitengo unaweza kuperform well, kuna ile pressure ambayo unaipata pale. Kwa hiyo hiyo automatically inaweza kupatia msongo wa mawazo ambao unaweza kukufanya wewe either uperform well ama uanguke terribly. Ukiperform well you are safe, ukianguka terribly, hapo ndio shida tena inakuja. Kwa hiyo kwa sababu gani? Uko na ile hali ambayo ni hali ya pili, tunasema fear of disappointing. You don't want to disappoint your teachers, you don't want to disappoint your parents. Unaona? Nakumbuka kitambo walimu wetu walikuwa very vocal, unapata kuwa mwalimu anakuambia wewe pambana, usiwe yule mtu wa kuwa babako aliuza ng'ombe kusomesha ng'ombe. Unaona? Kwa hiyo hutaki kuonyesha babako kuwa wewe kweli ni ng'ombe yule aliyeuzwa. Kwa hiyo kuna ile fear of disappointing your parents, unajaribu kujing'ang'ania ili kuhakikisha kuwa mzazi wako unamweka mahali salama, mwalimu wako akikuona anakufurahia, unaona. Na pia kuna kitu ambayo inaitwa poor preparation or last minute studying. Hii nayo ni watu wengi walikuwa nayo. Mtihani ni kesho, labda hata timetable huko unaijua wiki nzima imeisha. Kwa hiyo unaambiwa ni kesho na tuko na masuala mazima, labda uko na mtihani wa sociology ama labda uko na mtihani wa foundation kwa wale ambao ni walimu, ama labda uko na mtihani ambao unakufuata pale mbele kwa wale watoto wa high school, labda tunaweza sema somo la biolojia ama kemia ama somo lile la history linakuja, ama labda ni hisabati inakuja. Haukuweza kujitayarisha kuanzia hapo, unaona. Kwa hiyo sasa wewe kazi yako ni kudokoa dokoa, wenzako wamekaa wanasoma, unaenda unaangalia hapa mnasoma nini? Tunasoma kitu fulani. Sasa mimi nataka kusoma tu kitu kimoja kimoja kwa kila mtu.
Unaona? That is poor preparation or last minute studying. Unasema, ah, mimi nataka tu kushika formula, kwa hiyo unachukua lile logbook lako, unaenda kule nyuma unaanza kucram logbook mpaka unasahau kuwa hiyo logbook unaruhusiwa kuingia nao kwenye mtihani, lakini wewe umeng'ang'ana unajaribu kui. Kwa hiyo unapata that poor preparation or that last minute studying inakupatia ule msongo wa mawazo, kwa sababu wakati unaenda kulala utaanza kujiuliza, na hii ni hali ambayo kila mmoja ako nayo. Nimesoma nini? Kitu gani ambacho nimesoma nimeshika? Na katika ile hali ya kujifanyia ile self reflection ya kile kitu ambacho umesoma na nini, ndio vitu vingine navyo vinapotea, huwezi kuvikumbuka. Unaona? Na kitu chingine pia ambacho kinasababisha msongo wa mawazo katika masuala mazima ya mtihani ni comparing oneself with others. Comparing oneself with others. Hiyo ni kitu ambayo inamaliza watu wengi sana. Unaona? Na ni changamoto kubwa sana. Kwa mfano kama sahii Mwanaisha, mimi nikimbie katika kuna zile race ambazo tulikuwa tukizifanya tukiwa mashuleni wakati ule, unapata umekimbia, ilikuwa inaitwa relay, unaenda raundi moja fap, alafu unaletea ile baton mwenzako unampatia na yeye aende fap. Sasa imagine mimi nimekimbia fap, nimekuja wa kwanza na watu nimewapatia distance kubwa, nimekuletea wewe, unaona, na wewe sasa unajiambia na mimi nami nataka nihakikishe nitakimbia kama venye Maktura amekimbia. Comparing yourself with me, automatically before even you finish that race utakuwa umechoka complete, because the way I run, the way I do my things is completely different from how you do your things. Unaona, ndiposa pale tunaambiwa siku zote tunapotaka kujicompare na watu wengine tuangalie vidole vyetu, hivi vidole haviko sawa. Don't compare yourself with anyone. Just do what you are capable of doing, as long as you do the right thing at the right time at the right place. Don't compare yourself. Namba ingine ni negative past experience. Kama Cephas ametuambia, yeye alifeli mtihani mmoja, basi ikamsababishia mitihani mingine yote akafeli. Hapana, isikuwe hivyo. Kuna sababu ambayo ilikufanya wewe labda ukafeli ule mtihani wa kwanza, na kuna sababu ambayo inaweza kukujenga wewe ukaweza kupita huu mtihani ambao unakuja. So any negative past experience really fail us. I'll just use a normal example. Tukienda katika yale makao yetu ya nyumbani, unaweza ulizwa wewe, ehe, mwanangu umemaliza mtihani, umepata alama fulani, je, unataka kuenda wapi? Mimi nataka kuwa jeshi. Alafu unapata mzazi anakwambia, wewe unataka kuwa jeshi wapi? Wewe umuone mjomba wako ni mvuvi huyo, wewe ushaona kuna jeshi hapa kwenye. Unaona, it's because of what has happened past in that family. Unaona, ambayo sasa inakusababishia. Kwa hiyo the same thing isikubebe wewe ukasema kuwa mimi nilianguka hesabati, kwa hiyo mimi nitakuwa naanguka hesabati kila siku. Mzazi wangu mimi hakuwa anashika maths, kwa hiyo mimi nitakuwa dutu wa maths kila siku. Hapana, kila mmoja ako na uwezo wake tofauti. Kitu cha mwisho kabisa ambacho Mwanaisha nitakisisitiza ni lack of rest and poor study habits. Watu wengi wanataka kusoma lakini wana poor study habits, na hizi study habits ziko na njia yake ambazo unafaa kuzifuata, unaona, na usipozifuata katika ile hali ambayo unafaa kuzifuata, automatically utajipata umetoka katika ule mtazamo mzima wa kufanya ule mtihani, na ni kwa sababu hiyo utaweza kuwa na nini, what we call exam stress. Back to you, Mwanaisha.
Asante sana Mahmud, nafikiri umeweza kudadavua vizuri sana, na I can also see kwa call chat kumeweza pia kuzungumziwa hapa vizuri na watu pia wameweza kuelezea. Labda kwa sababu ya muda nitazipitia baadaye, lakini kwa sasa labda Mahmud utuambie the effects ambazo zinapatikana wakati mtu amekuwa na amepatwa na a stress, exam anxiety. Hizi exam anxiety ama stress zina affect vipi learners?
Ya haraka haraka nitaweza tu kuzinukuu kwa sababu zingine nilikuwa nimezigusagusa. So tukizungumzia exam stress, this can make these learners lose confidence, that is number one. They can also make them perform below their potentiality, and even they can hate school. We call school dropout, because some students, I'm sure they run away from school just because of exams. Some students just they are not able to graduate because they didn't finish their exams. So you see, those are some of the few effects that are there. And they can also isolate themselves while others hide behind jokes or distraction.
I know of some circumstances in campus whereby someone alipigia wazazi wake na akamwambia, "Tuna graduate, kujeni." And the name of the school yenye alipeana kwa wale wajomba zake is totally not in the map. So wajomba walizunguka na vyakula vyao mpaka jioni ikafika, alafu ndo akawapatia the real name. Wakati wanafika pale, alikuwa ameomba gauni kwa rafiki yake, akawafikishia pale, akawaambia, "Ah, we are sorry, hata imeisha, we can just have a photo." This he was just hiding because he knows that he didn't do anything na hataki ku. So you see, there are a lot of things that will come with that. And one key thing I'll tell Mwanaisha is that when a child fails, they often don't think, "I failed this subject." I always tell you they feel that they are the failures. And that emotional wound, if ignored, can really lead to long-term self-doubt or academic anxiety. Back to you, Mwanaisha.
Asante sana, Mahmud. Maybe pengine utuambie, are there any ways that we can address this school stress and exam anxiety? Kwa sababu ni changamoto ambazo zipo na sasa hivi kama vile ambavyo tumeongea mwanzo ya kwamba kuna watoto ama kuna watu ambao wanakalia mitihani ambayo ni ya kitaifa, ambao most of the times these are the exams ambazo watu wanasema zina determine your future ama your profession ambayo unataka kufanya ama your career that you want to do. And kuna lot of stress, kuna lot of anxiety and all that. So what can we tell ama how can we help in addressing this school stress and exam anxieties?
Okay, katika njia ambazo zinaweza tumika, zipo njia nyingi sana ambazo tunaweza zitumia, na labda mimi nitaziweka katika aina tatu. Naona ambapo aina tatu hizi kwanza nitaziweka kwa yule mwanafunzi, alafu nizilete sasa kwa walimu na nizilete kwa ile jamii ambayo inawaangalia. Kitu ya kwanza, mind. You need to have what you call mind and body support framework as a student. You need to have what you call mind body support framework. Mind, how? Any task, break them into very small achievable goals. Naona. And always try to use positive talk. Don't say, "I'll do my best." Always say, "I'll do my best." Don't say, "I'll fail." Always give yourself positive vibe. "Ah, hiyo paper ya maths ni rahisi, mimi nitaipita." Always give yourself the positive talk. Stop replying past mistake. Usiseme mimi nilianguka hesabu fulani, kwa hiyo bado tu nitaanguka. Give yourself positive talk. And the last thing in mind, always practice mindfulness. One thing at a time. Sio kwa sababu uko na mtihani unakuja, mara umesoma hii, mara umesoma ile, mara umefanya ile. Hapana. One thing at a time. When you go to the body, care yourself. Care yourself. Sleep well and rest. Because also the body needs to rest and start reflecting and saving whatever you have been processing the whole day. Eat well, fuel your brain. Kula vizuri, exercise, take short breaks while revising. Usikuwa unasoma umetoka math unaingia English, umetoka English unaenda, hapana. Have some breaks in between. Lastly, don't study all night. Just balance effort and recovery. Give yourself, "I'll do this in 1 hour or 30 minutes. I go for a break. I'll come back and do recovery or reflection of whatever I did." The last one in mind body support. Under support, always talk to teachers, talk to mentors or friends when you feel overwhelmed. Build a supportive study group, encourage emotional openness, try to look at your strengths, try to look at your weaknesses. Where can you improve in your weaknesses? Is it possible to achieve this through your weaknesses? Try to look that professional help when this stress feels uncontrollable to you. And by doing that, you will be able to make sure that you manage these things. And lastly, just a reminder, parents and teachers should always offer encouragement, not comparison to these students. They should never compare them, because whenever you compare them, that is the point that you are losing them. For the students, they need to understand that failure is not the end, but it is part of learning, because we are learning from our own mistake. And failing is not a mistake, but it's an upgrade of telling you this is what you are capable of and this is what you can do best. You see? And we as supporters, let's try to provide guidance and counseling, because When we do this guidance and counseling in this school, this is the moment that these students, they feel that that pressure is not there. Let's try to break that, because right now wako na hiyo feeling. Let's try to break that. And let's allow them to have that open conversation with us, their emotions, their struggles. Mtoto amerudi nyumbani, ametoka, unajua anafanya mtihani wake. Try to talk to that person. How was the exam? Try to encourage that student. Don't worry, it will be fine. Whatever you're going to get, I'll be okay with it. Just try to give them that positive and open conversation, and always encourage them or teach them to have what you call time management and healthy study habits. Back to you, Mwanaisha.
Wow, amazing sana. Napenda the way you have summarized it in a way, kwa sababu again hapo kwa sisi wa nje, sisi ambao ni parents, sisi ambao ni teachers, sisi ambao ni family members, sisi ambao ni society, we have our own expectations when it comes to the learners' examinations results. But again, let's be mindful ya kwamba the too much pressure ambao tunawawekea kwamba you have to perform, you have to make this happen, you have to attain this grade, you have to do this. Ni exam, mbona unacheza instead of being in your books? All that may be fruitless if tutakuwa imewaongezea pressure zaidi ambayo itawafanya wakuwe na exam anxieties ambayo itawafanya wasiweze kuperform well. Otherwise, we can be encouragers. Let's encourage them, let's support them, let's create ample time ya wao pia kupumzika, kwa sababu again wamesoma muda wote huo, wamesoma kama ni kuanzia form 1 mpaka form 4. So pale palipobaki sasa hivi we need just to make sure we give the support, ample support that is needed for them to have a conducive environment to do their examination. Tusiwatie pressure. I think for me that is a very good tagline ambayo nitaibeba kutoka this whole session ambayo tumekuwa nayo. Let's support them, let's make sure ya kwamba it is okay for them to be able to get whatever grade ambayo atapata. I know sometimes it is a disappointment, but again there are so many ways. Nafikiri sasa hivi in Kenya tumeonyeshwa kwamba it's not only about academics. There are a lot of ways someone can make it. Kwa hivyo anapo maybe hakufikia ile level ya kupita pale ambapo wewe ulikuwa unatarajia ama yeye mwenyewe anatarajia, can we have something else ambayo inaweza kumsupport, ambayo anaweza kutengeneza maisha yake yakawa mazuri zaidi? Nirudi tena kwako Mahmud, ambao tunaenda kumalizia. Any key points maybe ambayo labda umeiacha and you think it is important for us tuweze kupata na pia tuweze kutufungia rasmi session yetu ya leo. Mahmud ama ametoka? Naona network inamsumbua and because of that I'll take advantage niweze kupitia the chat ambazo naona Mahmud amerudi, lakini wacha nipitie hizi chats polepole haraka haraka, sorry, ili kwamba tuweze kumpatia Mahmud atupatie closing remarks. Kuna Majaliwa amesema hapo sasa there is no something you know sasa ama hakuna kitu ambacho unajua kwa sasa, uendelea questions za part B, we hapo ndio kindumbwendumbwe. Esapendo akasema ya hapo kwa akili huenda blank ilikuwa inatokea, alafu majibu inarudi yote immediately you step out of the classroom. Yeah. I think hili lile swali la pili ambalo Mahmud ameweza kuulizia. Babji akasema mimi wakati wa mitihani yule ambaye namkopi, nafikiri hii pia Mahmud ameweza kuisoma. Majaliwa anasema upate mwalimu kaja kusema kuna a mistake kwa swali, wewe hata umemaliza, kumbe kuna graphs hata hukuona, mara kuna kutumia rula hujui pia wewe waanza kujiuliza kulikuwa na kuchora kumbe. Babji akarudi akasema alafu ile harufu ya karatasi na mtihani wa yani kama dawa ya malaria, huwa nasikia kizunguzungu plus Kijapani. Esther Pendo akasema personally akili ikienda blank I used to take a nap during exam, nikiamka after some 15 minutes answers zina flow. The only problem ilikuwa tu times zenye nalala mpaka time inaendelea inaenda sana.
Majaliwa, mimi napo kwa interview we bora ya kuandika kuliko kuzungumza. Maana kizungu na kijua but kuzungumza inakuwa ni matatizo. Nafikiri hapa ni sometimes you just wake up and you feel kimdomo hautaki kuzungumza kizungu, lakini akili kwa kuandika inaweza kuandika anything about English na mpaka kuandika mavocabulary. Babji akasema alafu hicho kizungu neno moja lipotee kwenye interview na iwe walitafuta, utasikia kizungu mkuti. Kuna wakati nilitafuta neno toilet ikabidi niweke to let. Alafu stress nyingine zinakuja pale mtihani au interview imeisha, unasikia wenzio wanasema jibu lilikuwa B, wengine wanasema A, wewe umeandika D. Mungu wangu, nafikiri ni zile mitikasi ambayo inapatikana katika kufanya mtihani. Pendo akasema saa nyingine ukisoma haushiki, but one hour to exam akili ukisoma unashika kila kitu. It was almost as though the pressure ya exam inafungua akili by 70%. Nafikiri mazungumzo mengi hapa yamekuwa ya kujibizana hapa na pale, ambapo ilikuwa pia yanaelezana zile pressures ambazo zinakuja katika examination, na napenda yale mazungumzo ambayo yamekuwa hapa, yamekuwa ni ya kufungua na watu wamekuwa wazi kueleza zile changamoto ambazo most of the time zinakuja wakati wa mitihani. Nafikiri Mohamed Sabri amesema parents support instead of pressure is everything to learners needs. I can relate to that. Na hiyo support is what made me who I am today. It all starts from home. Parents wakiwa sawa, hata walimu wakikupressure vipi, it won't affect you. Mi niliambiwa bring whatever grade you can. Just don't cheat your exam, sababu a D plus can be turned into degree, lakini why haitasaidia. So heavy on exam don't really define who someone is. Wow, thank you so much. Nafikiri umeweza kueleza vizuri. Yes, a D plus can bring a degree. Kwa hivyo it's about you how you take it and about how the kind of support ambayo unaipata. Mahmud, utufungie, ina dakika 31 na nisingependa kuacha watu wakiwa macho, kwa sababu umesema tupumzike ili tufanye mitihani tukiwa vyema.
Asante sana Mwanaisha. And as I close up, I just want to remind everyone that mental wellness and academic success must walk hand in hand. We should not prioritize wellness, academic success and abscond the mental wellness. Let's make our school place of healing, not humiliation. Let's teach our children that failure is not the opposite of success, but it's just part of learning. Every learner deserves reassurance, not ridicule. Make sure that we always let them have that support, not a shame to ourselves or anyone who is close to them, because inside every struggling child is a story that still hopes for another chance. Asante sana Mwanaisha.
Asante sana Mahmud and asante sana for the beautiful session and very informative. Nasema asante sana na pia ningependa kuchukua hii nafasi kuwashukuru each and everyone ambaye ameweza kujoin. Tunasema ni asante wale ambao tumeweza kuzungumza on the chat box. I hope tumelearn kwa namna moja ama nyingine. The ones ambao walikuwa wanatusikiliza from other people ambao wako hapa ndani. Thank you so much for being patient and listening to us and let's keep on joining na nitasema tu ya kwamba let's remember ya kwamba our this recording itawekwa kwenye mtandao wetu. Wale ambao watahitaji basi tutaupata pale YouTube, unaweza kushare na wale wengine ambao hawakuweza kuwa hapa. Remember we are doing this Mental Health Tuesdays every Tuesday from saa 2:30 usiku hadi saa 3:30 usiku just to make sure we stay safe, we stay checked and we stay ya kwamba our mental health is taken care of. Asanteni sana na Mungu atubariki. Let's support one another, let's love one another, and I love you so much and have a lovely night. Thank you.